Habari ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Nemi TV ambao umekuwa ukitufuatilia tangu tulipoanza masomo yetu ya ufugaji. Leo naomba nikuletee somo linalohusu namna ambavyo nguruwe anaweza akalishwa katika mazingira magumu ya kukosa chakula, hasa vijijini ambapo kunakuwa na changamoto ya uchanganyaji wa chakula. Wakulima wengi wanapokuwa wanataka kuanza ufugaji, moja kati ya vitu ambavyo wanakuwa wakiogopa ni pamoja na gharama za ulishaji, na wengine wamekuwa wakisema kwamba unapofuga nguruwe wengi basi ulishaji unakuwa ni mgumu. Ni kweli kwamba gharama katika mradi wa nguruwe moja ni chakula kuwa cha bei ya juu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka mchanganyiko wa vyakula hasa vile vinavyopatikana katika mazingira yanayokuzunguka ikiwa ni pamoja na majani mabichi, lakini pia kufuatilia aina tofauti tofauti za majani. Kwa wastani nguruwe hula majani aina mbalimbali, lakini inategemea na jinsi ambavyo umemzoeza tangu akiwa mdogo na umekuwa ukimpa majani ya namna gani ambayo yanaweza akasaidia katika kuboresha afya yake. Nguruwe anapenda sana majani na mara nyingi anapokula majani mabichi anakunywa maji mengi sana na huwa anayachangamkia sana. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza utaratibu wa kumlisha nguruwe majani asubuhi na jioni ukampa chakula kizuri ambacho chenye mchanganyiko mzuri ili kupunguza gharama ya uendeshaji.